Vanny Boy Rayvanny Chui anazidi kudhihirishia umma na wapenzi wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwamba yeye sio msanii wa kawaida. Rayvanny anawadhihirishia watu wa mziki ambao wanafuatilia mziki kwamba yeye sio msanii wa kawaida. Japokuwa wapo ambao wanamchukulia Rayvanny kawaida, hasa kulingana na hapa ndani, kwa sababu ukizungumzia mziki wa Bongo Flava ndani watu wanamchukulia kawaida sana Vanny Boy, lakini kimataifa Rayvanny ni msanii mkubwa mno, na ndio maana leo hii watu wengi wanashangazwa na mafanikio ambayo huwa Rayvanny anayaonyesha. Juzi kati tumemuona Vanny Boy akiwa amenunua Rolls Royce mpya kabisa, wengi wakaanza kuona Rayvanny anapata wapi bilion na something kwenda kununua Rolls Royce. Lakini nikwambie, mmoja kati ya wasanii ambao wanaingiza fedha nyingi sana Tanzania, basi Vanny Boy huwezi kumtoa kwenye nafasi ya pili. Yaani akitoka Diamond Platnumz anayefuatia ni Vanny Boy. Sasa mmoja kati ya ishi kubwa ambayo kwa sasa hivi ina trend mno ni wimbo wake wa Oh Mama Tetema ambao ameshirikiana na mmoja kati ya wadada ambao wanaishi India lakini na asili ya Canada, huyo anaitwa Nora Fatehi. Nyimbo ambayo imetoka jana, lakini ukiangalia chati namna ambavyo zinasoma kwenye platform tofauti tofauti, ni wimbo ambao unatazamwa mno kwa sasa hivi duniani. Wimbo ambao umeweka historia, umeweka rekodi ndani ya nchi yetu na Afrika Mashariki. Ni wimbo ambao ndani ya masaa 24 kwa mara ya kwanza unaongoza namba 1 kwenye chati za dunia. Huyu ni Vanny Boy Chui. Rayvanny ni dhahiri tuseme wa Tanzania na tuzungumze ukweli ya kwamba ndio msanii ambaye anaiwakilisha Tanzania sasa hivi kimataifa vilivyo. Ndio msanii ambaye ameibeba bendera ya mziki wa Bongo Flava vilivyo pasipo magumashi yoyote. Wengine wao wanaongea tu, yani kuna wasanii ambao tumeshasikia wakisema kwamba mimi ndio msanii namba 1 Tanzania, mimi ndio msanii namba 1 Afrika Mashariki, lakini sio kwa vitendo. Uzuri wa Rayvanny ambacho anawazidi wasanii wenzake ni kwamba yeye anafanya kwa vitendo, anawathibitishia watu kwa vitendo, sio kwa kuongea wala kwa kutumia machawa wamuongelee kwamba yeye ni msanii bora Tanzania. Rayvanny nyimbo zake zinakwenda wenyewe. Rayvanny ubora wanaona watu wa huko ambao tunaamini ya kwamba wao kwenye mziki, tasnia hii ya mziki wamefanikiwa kitambo. Watanzania hapa asilimia kubwa utaona wanamzungumzia Diamond Platnumz ambaye tunaamini ya kwamba kwenye mafanikio haina doubt Diamond ni msanii ambaye amefanikiwa sana. Utamzungumzia Harmonize ambaye ashafanya nyimbo nyingi na Wanigeria kadhaa. Wanamsahau Rayvanny, msanii ambaye ni pendwa mno nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani ukizungumzia wasanii wa ndani ya Tanzania, kuna yule msanii ambaye anapendwa mno nje ya mipaka ya Tanzania, basi namba 1 ni Vanny Boy Chui. Hiyo imedhihirika mara kadhaa na ilianzia kipindi Rayvanny, msanii mmoja mkubwa wa Marekani, aliposema kwamba huyu kijana ana kipaji kikubwa, Jason Derulo. Derulo alisema kipindi kile Derulo yuko moto kweli kweli, alikubali Rayvanny. Maluma tumeona huyo Nora Fatehi, hii ni mara ya pili anarudi kwa Vanny Boy. Kama isingekuwa ubora wa Vanny Boy katika mziki wake, basi asingerejea tena. Itoshe kusema kwamba Rayvanny ndiyo msanii bora Tanzania, msanii ambaye anauwakilisha vilivyo mziki wa Bongo Flava katika mipaka, nje ya mipaka ya Tanzania, msanii ambaye hana maneno mengi, hana machawa, lakini mziki wake watu wanaokubali wanampa korabo kubwa ambao zinaenda kuvunja rekodi duniani. Kaka, kwa msanii kama Nora Fatehi, msanii ambaye ana subscribers YouTube zaidi ya milioni 300, ana followers Instagram zaidi ya milioni 30, kumpa korabo msanii wa Tanzania ambaye wengi wanaamini ya kwamba eti sio msanii mkubwa kimataifa, Sio jambo la mchezo. Ukweli usemwe, Rayvanny kimataifa hana mpinzani katika wasanii wa ndani ya Tanzania. Katika mipaka ya nje ya Tanzania Rayvanny hana mpinzani, na hii inadhihirika mara kadhaa, sio mara ya kwanza. Sasa hii ngoma bwana, ukiangalia ni kama kuna remix fulani ya ile Tetema original, lakini hii ngoma ya Tetema ilikuwa ni nyimbo kubwa sana. Nadhani ya kwamba ndio nyimbo ambayo imemfanya Rayvanny kuwa na mafanikio mengi makubwa sasa hivi, kupata show kadhaa, lakini ukumbuke pia Maluma aliweza kufanya naye show kadhaa. Vitu vingi amevipata kupitia huu wimbo ambao original yake alifanya na Diamond Platnumz, alimshirikisha Diamond Platnumz. Huu wimbo kila siku zinavyoenda unazidi kuwa mpya, na wengi nadhani kwa sasa hivi wanazungumza kwa nini Vanny Boy asingetengeneza wimbo mpya. Yaani kwa nini asingetengeneza wimbo mpya kuachia na Nora Fatehi? Lakini wengi hawajui hichi kitu ambacho Rayvanny kakifanya, ameenda kufanya jambo ambalo litamuingizia zaidi ya kibiashara. Yaani Rayvanny kupitia hii wimbo ya O Tetema, O Mama Tetema, ameingiza mpunga mrefu mno. Yule Nora Fatehi sio mtu wa kawaida, kwa sababu ukiangalia wimbo umeenda kukaa kwenye YouTube ya Nora Fatehi, dada ambaye ukiangalia kwenye tasnia ni mwigizaji wa India pale, lakini pia ni dansa wa India pale, ni mwanadada ambaye akafanikiwa. Rayvanny sasa hivi anapita katika wasanii ambao wamefanikiwa, Maluma, Nora Fatehi na wasanii wengi wengine wa nje wanamkubali Vanny Boy. Juzi kati tumemuona katika ufunguzi wa michuano ya Chani, michuano mikubwa ndani ya Afrika, akiwa moja kati ya wasanii ambao ameenda kuzindua pale. Kwa nini hajaonekana Diamond au Harmonize au Alikiba? Michuano hii ambayo tunaamini ya kimataifa ni ukubwa wa Vanny Boy kimataifa. Anaitwa kwenye vitu vikubwa, anafanya kwenye mambo makubwa. Huwezi kumuona Rayvanny kwenye mambo ambayo hayana msingi, na ndio maana watu wengi wanamzungumzia kwamba Rayvanny kwenye mziki wa Tanzania akashuka. Rayvanny hajashuka. Rayvanny hajashuka, na watu wakae wakijua ya kwamba mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi uko sehemu salama, na msanii ambaye anaipeleka mziki wa Bongo Flava kimataifa vilivyo ni Vanny Boy Chui. Diamond sasa hivi shughuli kama ngoma ina yani ngoma iko kwenye mteremko kitonga, yani sio kupandisha mteremko, yani alishaenda kwenye peak, sasa hivi anarudi kwa kasi mno, anashuka. Kijiti hicho anacho Vanny Boy. Sasa hivi anavuta vitu vikubwa, Rolls Royce, mwenyewe anaita RR, yani zile R ya kwanza ni Rayvanny Royce, Vanny Royce, RR. Huyo mmoja kati ya kijana ambaye mpambanaji mno, na kwenye listi ya wasanii wenye fedha ambao wanafanya mziki wenye fedha kwa sasa hivi, Rayvanny anashika nafasi ya pili. Chukueni hiyo. Akitoka Diamond Platnumz kipesa, anayefuatia ni Vanny Boy Chui.